Huu ni kipengele chengine ama ni muhudhurishaji mada mwingine katika wakati mwingine. Mwaka huu Al-Hikma Foundation alhamdulillah wameona wasiweke wataalamu wa ndoa katika upande wa dini peke yake, wakasema hapana, mwaka huu tuwaweke na wataalamu pia, ili kuna baadhi ya majambo nanyi muweze kuyafahamu. Kwa hiyo muda huu nitumie nafasi hii kumkaribisha afisa afya dada yetu Juhudi Nyambuka, na yeye atakwenda kuzungumzia zaidi masala mazima ya lishe na ndoa. Kwa hiyo tuweni umakini, naomba jozi za masikio yenu zote mumpe dada yangu Juhudi hapa, afisa afya huyu, aweze kutufahamisha kile ambacho ametuandalia, na tumfuatilie kwa umakini zaidi wa ule wa mtungauzi kwenye sindano. Si ushafahamu namna mtu ambavyo anatunga uzi kwenye sindano, eh? Ule umakini ambao tunauweka pale ndio tuuweke na hapa ili tumsikilize afisa afya huyu. Madam, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mmekunywa chai kweli? Au mnaogopa ndoa? Sawa. Nichukue fursa hii kushukuru taasisi ya Al-Hikma kwa kuweza pia kutupa nafasi nyingine ya kushiriki nanyi pamoja kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu ili tufikishe ile siku yetu maalum ambayo tunaitarajia Mwenyezi Mungu akijalia hapo karibuni kwa ajili ya kufunga ndoa. Na niwashukuru pia kwa kujali, kwa kuona kwamba kuna muhimu ya sisi kushirikiana nanyi, aidha kuja kutoa hizi elimu kwa sababu zina faida yake kwa pande zote mbili. Kwa majina naitwa Juhudi Nyambuka, mimi ni afisa afya mazingira, nafanya kazi hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke. Leo nimekuja na mwenzangu daktari, mtakuja kumuona baadaye. Wengi wenu najua sio mgeni kwangu, si ndio eh? Tunafahamiana eh? Tulionana wakati ule eh? Naona bado mna afya nzuri, mmeimarika na mna furaha zaidi baada ya kukutana kile kipindi. Kile kilikuwa kina mtihani kidogo, si ndio eh? Sawa. Sasa basi katika swala zima la ndoa nimeona nitaongelea kidogo sana, najua mnajua, lakini tumesema tutaendelea kufahamishana kwa kadiri, kwa kutafutana na kadhalika. Tutatoa tu dondoo kadhaa. Lile ombi lenu la afya ya uzazi limeweza kufikishwa na leo hapa patakuwa na mtaalamu na tutaelezea. Shekhe hawa aliomba siku ambayo tulikuwa tunakuja kupima, tunaomba tupate, sababu tulitoa kidogo, wakasema wanaomba wapate elimu ya afya ya uzazi na leo ipo. Lakini pia tulizungumzia masuala zima ya lishe. Nitazungumzia swala zima la lishe katika ndoa kifupi sana. Kama ambavyo tunafahamu, msingi mzima wa afya zetu sisi ni chakula. Sawa jamani eh? Chakula kina mambo mengi. Tuna maji ambayo tunatakiwa tunywe maji sana. Kusema maji pia ni sehemu ya chakula, lakini pia tuwe chakula. Sio tu tule chakula ili mradi chakula, tule chakula bora, tule chakula vyenye mpangilio, tule vyakula vyenye kutuletea afya zetu sisi katika mazingira mazima. Tunapoenda katika maisha ya ndoa, aidha wengine mmeweza kusema mmeishi, mmeanza, lakini tunapoingia kwa kujikita, tunaingia kwenye maisha yote ya ndoa ni afya. Afya ndio uzima, si ndio jamani? Sababu tunakutana, tunabidi tunapokutana lazima kila mtu tuangalie. Ndio maana hata kile kipindi tulioja kupima, na tulipima magonjwa makubwa ambayo tuliangalia yana misingi. Tuliweza kupima sukari, tulipima pressure, tulipima uzito. Na katika uzito kama mtakumbuka, tulikuwa tunafanyia BMI, tulikuwa tunakupima, je, hicho kimo chako kinaendana na uzito wako, afya inakuwaje hapo? Kama mnakumbuka tuliangalia. Lakini pia daktari kuna ambaye aliwaambia punguza kilo kadhaa. Sio mshazipunguza zile? Punguza kilo kadhaa kulingana na kimo chako. Mimi mwenzenu nimeshindwa bado na kilo kama 20 natakiwa nizitoe, sasa shughuli yake kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine pia hata uzito ni umri, sawa? Kwa hiyo tuliambiwa namna gani ya kupunguza uzito.
Kwa maana gani? Kuna maradhi ambayo, na hasa maradhi ambayo sio ya kuambukiza, yanasababishwa na tabia za vyakula, yanasababishwa na staili ya maisha ambayo tunaishi, yanasababishwa na hivi. Kwa mfano unaposema sukari, sukari sawa tunarithi. Kwa maana sehemu kubwa ambao wana matatizo ya sukari, Dr. baba au mama alifanya nini? Ana hilo tatizo. Lakini lingine, sukari tunapata kulingana na staili ya nini? Ya maisha. Wanasema wale ndugu zangu akina shangazi kule kwamba sukari kama hujaisikia hata ukitoka kwenda safari bado hujanywa chai. Tunakula sukari ya kuongeza sana, tunakunywa soda sana, tunakula majuisi yale yenye masukari sana, vitu ambavyo vina shida kwenye afya zetu. Hatutakiwi tuiache sukari, kwa sababu pia unaposhuka sukari ina matatizo. Unatakiwa sukari kwa viwango, na hasa sukari iliyo ile ambayo ni asilia. Kama kile kitu kina sukari hiyo, basi tuiache na sukari yake. Alikadhalika na chumvi. Tusipende ile chumvi ya kuongezea wapi? Mezani. Tuwe tunakula chumvi ambayo imeshapikwa, na tupunguze vile viwango vya chumvi na sukari. Vinasababisha sana, vinaendana sambamba sana chumvi na sukari kwenye maradhi mbalimbali. Na kama unataka kujipima vizuri, utakapokula hasa chumvi, baada ya kumaliza pale, mapigo ya moyo huwa yanafanyaje? Yanapiga, ilhali wewe una hilo tatizo la moyo. Kwa hiyo jua kwamba ile chumvi imeenda kufanyaje? Imeenda kugusa mishipa ambayo ya moyo na ikaanza kuendesha mapigo ya moyo kwa kasi. Kwa hiyo tunachotakiwa tupunguze chakula, chumvi na hasa vitu vya kuongeza ongeza vile tuvipunguze. Lakini pia tunaangalia sisi kina mama, sehemu kubwa ndio tunaopika. Tunapikaje vyakula vyetu? Tunaandaaje vyakula vyetu? Tunatakiwa tuangalie chakula bora na salama kwenye kuandaa. Sehemu kubwa ya wanaume wanategemea sisi tuandalie vyakula, na anayeharibu mfumo mzima wa chakula ni sisi wanawake. Tunafikiria kwamba nikiweka vijana sasa masotojo yale mengi mengi, mume wangu ataendelea kunipenda zaidi. Mafuta yanameremeta, wakati mwingine inabidi hata yamimine hivi na bado chakula hujakikuta kule chini. Ukihisi kwamba unampenda na atakupenda zaidi. Wanangu, kaka zangu, kina baba, bado anakuumiza. Na usifikirie mafuta ya lengelenge ndio wewe tayari mapenzi pale yamenoga. Kama uliwahi kuoa mwingine unasema kwamba huyu sasa ndio mke. Angalia mafuta jinsi yanavyotuama. Hapana. Tule vyakula original, tule vyakula asilia. Kama unaweka mafuta, akisha mafuta yaweke kiasi, yachemke sana ili kiwe nani. Kama hakuna sababu, tuchemshe samaki wetu vizuri, weka viungo vyako vya kutosha, atakuwa na harufu nzuri ya kunoga. Kama tumetengeneza wali wa mafuta, basi mboga isiwe ya mafuta. Kama tumetengeneza wali wa nazi, basi mboga isiwe ya nazi. Ili angalau uweze. Na tunaweza kupika siku hizi jamani, mapishi hata ukiingia kwenye YouTube, ukiangalia kwenye mitandao inatuongoza namna gani ya kupika. Angalia mlo gani mzuri wa kumlisha mume wako. Angalia balance diet ya chakula. Chakula sehemu kubwa iwe hivi. Kama ni ugali, uwe ni tonge kama ngumi yangu hapa. Tunatengeneza sahani yetu mduara hivi. Katika huu mduara wa sahani, basi ile pembe ya kwanza ndio iwe ugali mdogo. Sehemu ya pili iwe mboga za majani. Sehemu ya tatu iwe maharage labda au mboga za kunde kunde. Sehemu nyingine ndio iwe michuzi, sehemu nyingine iwe matunda. Tukila mlo huo tuko vizuri. Kwa hivi hivi, ningesema hivyo sio lazima ende supermarket jamani. Tunanunua hata matembele yetu, milenda yetu, majani ya maboga, yale yale ambayo tunafanyaje, tuna uwezo wa kuyapata. Usiende kumwadhibisha huyu bwana sasa lazima uende supermarket, afisa afya akasema sahani we mduara fulani. Hapana. Tunachojaliwa tukipata. Kama nakula kunde, njegere za nini? Kwa sababu zote zina asili moja. Sawa jamani. Kwa hiyo tukiamua tunakula maharage, basi tutakula maharage, tafuta hata matembele inatosha. Tukiweka na dagaa pale pembeni inatosha. Lakini pia kina baba tunataka tukipata ule ugali tuvuke. Yaani ukiruka kule upande wa pili mwenzio akaa, bado hahitaji nani. Zile wanga ndio sasa kila chakula ambacho kina wanga kina kiwango kikubwa sana cha sukari. Ndio tunakwenda kutengeneza magonjwa mengi ya sukari. Hii mlo ambao nimekuambia ukila unashiba, utashiba tu vizuri. Nimsikia shekhe wakati anaelezea katika swala zima, akawa anaongelea swala zima la chakula. Tumetoka huko kwetu na kuna chakula muhimu kinatakiwa, na inawezekana ndio ambacho tumekubaliana tunakutana hapa tuna maana chakula. Alizungumzia tafsiri ya chakula.
Sasa kile pia chakula kile chosema kama una afya nzuri huwezi kile chakula muhimu utashindwa. Ninaeleweka vizuri? Si utakuwa una nguvu, si ndio eh? Una afya nzuri, utaweza kula kile chakula kingine mbadala, kula chakula kingine cha kina umuhimu, utashindwa. Na baadaye utaenda kutafuta dawa za kuongeza nguvu za kiume. Naeleweka vizuri hapo? Sehemu kubwa ya nguvu za kiume ukiacha maradhi ni swala zima la hali halisi ya chakula. Tunakula chipsi sana, si ndivyo jamani? Asubuhi chipsi, mchana ukienda kazini unakula chipsi, ukirudi unataka chipsi, utaona nadhani ndio amekupenda sana. Tunapoteza zile nguvu. Tule balanced diet, tule chakula chenye mpangilio mzuri wa chakula ambao utakuwa na protein, una mafuta, una wanga. Hivyo vyakula vitatengeneza afya nzuri kwako na itarejesha ile afya ya nguvu za kiume na utaepukana na swala zima la nguvu za kiume. Kila mwanamume aliyopo hapa ana tezi dume. Tezi dume kama huna basi wewe sio. Tezi dume sio ugonjwa. Tezi dume ni asili ya kila mwanamume analo, na ndilo ambalo linakusaidia wewe kutengeneza zile nguvu za kurudisha kwa nani? Kwa mke. Sawa? Usicheke, tunaongea swala zima la nini? La afya. Naeleweka vizuri? Kila mmoja hapa ana tezi dume. Tusiogope. Ila sasa kunapata tezi dume huwa inashambuliwa. Inashambuliwa na nini? Ndio inakuja kushambuliwa sasa na hiyo tatizo. Mara nyingi sana hata kama kuja kupima, tunapima kuanzia miaka 45, 50 kukolea kwenda mbele. Umri umeshafanyaje? Umeenda. Mara nyingi pia ndio tunaanza kupata haya maradhi. Tunapoangalia namna gani wewe mwenyewe unaanza kuanza kuangalia umri unavyofika vile, ni namna gani napenda kupata haja ndogo, ninavyoweza ile spidi ya kutoa ule mkojo unavyokwenda. Kadri unavyoshuka unaanza kutakiwa kuangalia, unatakiwa kuanza kujipima. Lakini pia kama unakula vizuri na kadhalika, basi kuna vitu vingine utaviepuka ukavipata kipindi kile ambapo tayari umri umefika. Na sio lazima wenye umri ule utakapata maradhi. Na maradhi yanapokuja kushambulia kwenye tezi dume, pale tunaita nini? Saratani. Ile ni kansa ya tezi dume ambayo ndio kunaanza kuonyesha hali ya uvimbe labda kidogo, lakini kupunguza nguvu wa tendo la ndoa, kupunguza nguvu ya spidi hata ya kupata ile haja ndogo, na wakati mwingine kukosa kabisa kupata hiyo haja. Pale sasa unatakiwa ufike kwa wataalamu na utashauriwa. Kuna ambaye inafikia kiwango inakuwa kawaida, ukipewa dawa inaisha na utaanza kuishi nayo. Lakini kuna ambayo ikizidi lazima ufanyiwe nini? Upasuaji. Ina asilimia ile tezi dume kwamba asilimia ilipofikia lazima ifanyiwe upasuaji. Kwa hiyo inapokuja kushambuliwa hiyo, sawa sawa na mimi ninaposema na saratani ya matiti, ina maana titi ninalo. Kwa saratani inakuja kushambulia nini? Titi. Ama nitakapoambiwa nina saratani ya shingo ya kizazi, ina maana tayari sisi tuna mfuko wa nini? Wa uzazi, unakuja kushambuliwa kwenye eneo hilo. Kwa hiyo hivi vitu tunavyoviangalia wakati mwingine sasa vinaendana na hali halisi na staili za maisha yetu sisi. Ndio tunakuja kutengeneza maradhi. Wakati mwingine umri umefika, lazima vitu tunaweza tukavipata, lakini pia vinaweza vikaepukika iwapo tukaweza kutumia hizi staili ambazo tunaweza tukaishi, hasa kwenye swala zima la chakula. Kwa hiyo tuangalie namna gani ambavyo tunaweza tukala chakula bora, chakula ambacho kipo kwenye mpangilio. Na wakati mwingine hata unapopata maradhi unashauriwa kabisa, acha hiki, tumia hiki au punguza hiki. Ukapimwa ukaonekana wewe una matatizo ya sukari, lazima utashauriwa kwenye swala zima la chakula. Ukipimwa utaonekana labda una pressure, lazima utashauriwa kwenye swala zima la nini? La chakula, kwa sababu hivi vitu vinaendana sambamba. Na hivi vyote ndugu zangu niwaambie, tunapotumia dawa sana sasa tunaumwa sana tukaacha, lakini tumeshatoka kule, mwisho wa yote madawa mengi yanakuja kutuletea tatizo la nini? La kansa, na wakati mwingine uharibifu wa figo. Sababu dawa zote tunazotumia zinaenda kuchuja kwenye nini? Figo. Sehemu kubwa pia vyakula tunavyokula vinaleta vyao vinaenda kuchuja kwenye figo. Kwa hiyo maambukizi pia wakati mwingine hata ya figo zetu, matatizo yanakuja kupata ni staili nyingine ya maisha, kama una tatizo lingine la kiafya. Na ndio maana wengi wamepata hata hizo figo, ukisikia wanaumwa utasikia amepata tatizo nini? Alitumia dawa za malaria.
Sana, ametumia dawa hii pasipo kuangalia. Hata dawa za sukari, za presha, tunapotumia muda mrefu sana huwa zinakuja kushambulia, na wengi ukiwakuta wale utakuta kwamba alikuwa na tatizo la figo, staili yake alikuwa ameumwa sana nini, sukari ama magonjwa ya muda mrefu ambayo ametumia dawa. Kwa hiyo kama kuna maradhi ambayo tunaweza tukaepukika kwa ajili ya chakula na mambo mengine, tunaweza tukasaidia kujikinga na tukaepusha kupata maradhi ama magonjwa mengine pasi shaka. Kwa hiyo niwaombe kina mama, sisi pia tuna nani yetu, tutafuta wakati mwingine tupate nafasi ya kuongea, tuone kwa kina sana ni staili gani pia za maisha zinatuchangia sisi pia kupata magonjwa hasa ya saratani ya shingo ya kizazi. Wakati mwingine pia ni staili tu ya maisha yetu, kujisafisha, kuvaa vitu ambavyo sivyo na kadhalika kadhalika, vingi vingi ambavyo tukikaa kwa kina tunaweza tukaongea tukaona tatizo gani. Mimi nawasihi sana kwenye swala zima la chakula, tu balance chakula, lakini katika yote na yote na yote na yote tufanye mazoezi. Asubuhi tukiamka, baada ya kuswali, kama una jukumu lingine, nenda basi hatua kadhaa, toa jasho la lile. Ni mazoezi ya kabla ya jua kuchomoza ni mazuri zaidi, na mazoezi pia ya jioni wakati jua linaenda kuzama ni mazuri zaidi. Utaanza kushangaa afya yako inazidi kuamilika. Hata uende kutafuta jamani hizo dawa za kuongeza nguvu za kiume. Nguvu za kiume tabibu ni wewe mwenyewe kama una tatizo lingine la kiafya. Kwa hiyo tuangalie namna gani ambavyo tunaweza tukatumia swala zima la uboreshaji wa lishe yetu na tukaweza kujenga ndoa zetu. Na tulisema jamani, tuvumiliane, hasa wanawake tuwavumilie wanaume. Wakati mwingine ni maradhi tu, akishaanza kupata maradhi ya muda mrefu ikiwemo sukari. Sukari inaathiri sana swala zima la mfumo mzima wa uzazi wa mwanamume. Kwa hiyo tunaangalia namna gani ambavyo tunatakiwa kumsaidia na sio kumwadhiri, kumtangaza nje. Yule mume wangu mwenzangu hapandi mtungi ya lo, kwanza unapata dhambi. Huwa hatuhadithiani. Sisi kama wataalamu tunajua watu wengi wana magonjwa gani, lakini usikii mtu anakuhadithia kwa mwingine. Tulinde siri, tumtunze kama ambavyo niongea siku zile, tuwatunze waume zetu kwenye magonjwa wanayopata, naye mwanamume tumtunze mke wetu. Wengine wanataka kukojoa kitandani, yale ni maradhi wakati mwingine. Tusianze kuhadithiana. Basi mimi nitapata nafasi na wasaa mwingine wakati mwingine kwa ajili ya kuongea sana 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 swala zima la chakula, ila sisitiza kwamba tuwe tunakula chenye wanga kiasi kidogo sana. Tuna tabia hata sisi watu wa pwani kila siku ubwabwa jioni, ubwabwa jioni, ubwabwa jioni, si ndio? Kimchana ugali, bwana, mchana ugali, jioni wali. Tubadilishe vyakula, lakini pia hata kama tunakula hivyo tuwe tunakula mboga nyingi hasa za majani, ili tuweze kubalance na tuepukane na magonjwa mengine, lakini tutengeneze nguvu zetu imara, lakini tutengeneze afya yetu ya kizazi vizuri, kwa sababu unapotengeneza nyinyi mnaenda kutengeneza, mtapata swala zima la kwenda kutengeneza hata uzazi, hamna kitu ambacho kitakusaidia kwenye swala zima la chakula. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana afisa afya dada yetu Juhudi Nyambuka. Naamini tumeweza kufaidika na mengi ambayo ameyazungumza hapa. Bila shaka ikawa mnayo mengi kwa haya ambayo yamezungumzwa hapa, na ukitaka kufahamu kwamba ndoa ni jambo la kijamii zaidi, linagusa kidini, kijamii, pamoja kwamba maongea kitaalam zaidi, lakini yapo mambo ambayo yameshabihiana na yale ambayo yazungumza Baba Kiruasha. Uongo uongo? Kwa hiyo hii ni dhahiri kwamba hili jambo linapiga miguu yote yani.
Kishki TV, nuru ya dini yako.